Lakini umekuwa na consistency kuanzia sasa toka 2006 mpaka sasa miaka 15 sasa hivi. Na najua katika jambo lote haliwezi kuwa siku zote tu lina raha, lina shida na raha, lakini umesimama kuhakikisha kwamba unapigania maisha ya vijana kutoka mtaani, na kiukweli umeinua vijana wengi sana. Ndio. Na mimi kama kijana mwenzao mwanamuziki natambua hasa za kuhangaika katika muziki kutoka. Kwa hiyo mtu anapopata platform kama hii, yani unafanya kitu kikubwa sana, Mwenyezi Mungu atakulipa. Lakini kingine ni kushukuru kwa kunipa nafasi ya kuwa kama mgeni mwalikwa, guest of honor, sio kwa Kiswahili mgeni maalum, sijui mgeni rasmi. Ni heshima kubwa kwa sababu sio mara nyingi tunapata nafasi hizo. Hii ni moja ya kuonesha kwamba nawapa value wanamuziki, sio tu kupitia Star Search, lakini kunalika mimi kuwa kama mgeni pale maalum, manake amenipa hadhi, amenipa nafasi na kushukuru sana. Lakini kingine nawashukuru sana majaji. Majaji miongoni mwa vitu ambavyo nifahamu, wale majaji waliokuwa pale mimi naheshimu sana. Na niwaambie ukweli kabisa, Mungu wangu shahidi, kila mawazo yao wanayotoa mimi huwaga najitahidi sana kuwafanya. Yaani najifunza vitu vingi sana kupitia mambo yao wakiyasema, wakifanya interviews, wakizungumza hapa kwenye vipindi. Kakaangu Master J, Salama J pale, Zombie. Yaani pengine wao hawajui, lakini mimi ni watu ambao najifunza sana muziki wangu, career yangu kupitia maneno yao wao na maelekezo ambayo wanatoa kuyafundisha kuhusiana, wakizungumza tu wakichambua kuhusiana na sanaa, lazima nitake note. Mwambiaga Zombie, unajua Master J anaongea hichi kitu sikipuuze, ujue kina mantiki. Yaani kiukweli kabisa na mimi kiukweli Master J nakushukuru. Na Zombie anajua mimi nachukuliaga yani positive kabisa, kwa sababu lazima napenda mtu ambaye anaongea kitu cha uhaki, aidha ni kichungu au kitamu, lakini kiwaki ndicho kitachokusaidia. Na je, umekuwa unasema vitu vya uhaki, hata vingine ni vichungu kwetu kumeza, lakini ni uhaki. Na nikwambie ukweli, mimi najitahidi sana kuvifanyia kazi kwa uwezo wangu na vile Mwenyezi Mungu. Kingine niwashukuru sana watu ambao wameendelea kusupport Bongo Star Search. Support yenu mnayotoa sio tu kwa Madam Nyota, lakini kwa vijana wa Kiafrika, vijana wa Kitanzania, mnakomboa maisha ya watu. Tunashukuru sana, muendelee kusupport Bongo Star Search. Shukuru pia Star Times. Kwa kweli sio jambo dogo, na muendelee kuisupport Bongo Star Search na mweke budget mwende East Africa, mwende Afrika nzima. Lakini niongee neno moja kwa washiriki ambao wameingia top 3 na hata wale ambao hawajabahatika wametoka. Nataka watambue kwamba wao kushiriki tu BSS ni washindi. Nakwambia ukweli moja, wakati mwaka mmoja, wakati mimi na haso, kuna mtu mmoja aliomba anisaidie kutoka kimziki, akanambia kama wewe mwanamuziki kweli nikupeleke BSS, nikakimbia. Wallahi sikudanganya. Niliogopa mimi, hata kusogea hapa sikusogea, nilikuwa naogopa. Kwa hiyo wao wameweza kuwa na nguvu ya kusogea na kushindana, basi ni washindi na safari yao sio ndio imeisha, ndio inaanza hapo. Lakini katika mashindano yote lazima tukubali, lazima mmoja tumpe ushindi. Haimaanishi wengine watakuwa sio wazuri, sio wakali, wao ni washindi na safari yao imeanza. Na kwa kukazia tu mada, mimi leo hapa, mada mimi hapa leo kuna vijana wawili nimewaona. Nimewaona na sio tu kuona, nimetamani kuwasaini. Na mtakapomaliza mchakato wenu, tawaomba mimi nipate wasaa nao, nizungumze nao, tukiridhiana basi wasaini Wasafi. Nisingependa nipoteze muda wenu, lakini kushukuru sana madam kwa nafasi hii. Lakini kingine pia ningependa kumpongeza rais wangu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa kuendelea kutulindia amani, amani ambayo inatufanya leo tunafanya tamasha mpaka muda huu kwa uhuru kabisa. Wenzetu huko wengine wanapata matatizo, lakini sisi katutunzia amani na tunaomba endelee kutuwekea nguvu katika vitu kama hivi, na serikali nayo, Dr. Mapana huko hapa, tunaomba tuiwezeshe BSS. Asante sana, nashukuru sana.
Asante sana. Sasa umefika ule wakati wa kuwatambua washindi, hivyo naomba top 3 wapande kwenye stage.